Sekta ya nyuklia ya Urusi ndiyo sauti ya ulimwengu, ndio inaweka sauti katika soko la teknolojia la nyuklia kimataifa. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa Rosatom. Wataalamu wa kweli, wataalamu katika uwanja wao, wazalendo wa nchi, wazalendo wanaoweza kuhakikisha amani inakuwepo ulimwenguni na wako nyuma ya kila mafanikio ya tasnia ya nyuklia ya leo. Ni kwamba ni Urusi yenye watu hao na ni Urusi ambayo kwa wakati huu ndio inayoweza kuendesha sekta ya nyuklia ulimwenguni. Sekta ya nyuklia ya Urusi inaweza ikawa sauti katika soko la kiteknolojia la nyuklia duniani sasa. Hii ni kwa mujibu wa Alexei Likhachev, ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la serikali la Urusi la Rosatom, ambaye amesema hayo. Leo tasnia ya nyuklia ya ndani inaweza kuwa sauti katika soko la kimataifa la teknolojia ya nyuklia. Sisi ni viongozi katika ujenzi wa mauzo ya vinu vya nyuklia na katika maendeleo ya teknolojia mpya katika nishati ya nyuklia, hasa utekelezaji wa miradi ya chini ya nguvu na kuundwa kwa mifumo ya nguvu ya nyuklia ya kizazi cha nne, alisema katika ujumbe wa pongezi kwa wafanyakazi wa sekta ya nyuklia ya Urusi wakati wa maadhimisho ya miaka 80. Wataalamu wa kweli, wataalamu walio na ubobevu wa hali ya juu ni kutoka nchini Urusi, anasema. Tungependa kutoa maneno maalum ya shukrani kwa maveterani ambao kazi yao imeunda uongozi wa leo wa Rosatom duniani. Tunakunyenyekea kwa mchango wako wa thamani katika maendeleo ya sekta ya nyuklia. Tutafanya kila kitu ili kuhifadhi na kuongeza matokeo ya kazi yenu kubwa kwa manufaa ya nchi mama. Kulingana na ujumbe uliochapishwa kwenye kituo cha Telegram Rosenergoatom. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo Urusi inajivunia hasa kuhusu suala la nyuklia. Ni Urusi ambayo kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikialika mataifa mengi juu ya ujenzi wa vinu vya nyuklia, lakini pia ni Urusi ambayo ilikuwa ikitengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba nchi nyingi ulimwenguni zinakuwa na vinu vya nyuklia. Katika mkutano kati ya Afrika pamoja na Urusi, viongozi wengi katika mataifa ya Afrika yalipata ahadi ya kujengewa vinu vya nyuklia, na hata wakati huu kuna mataifa kwa mfano Burkina Faso na hata mataifa ya Afrika Mashariki nayo pia yakiwa katika mpango wa kujengewa vinu vya nyuklia kwa ajili ya kupata nishati hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine imewaendeleza watu wa magharibi na kwingineko ulimwenguni. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.